Amani ya Bwana Yesu Kristo iwe nawe mpendwa mtazamaji. Ni mimi kuhani wa kifalme wa Bwana Yesu Kristo Allistah Albano kutoka Gombo Maranatha, na kusalimu katika jina la Yesu aliye hai. Zama hizi tunazoishi sasa, nimeona ndani ya kanisa, sehemu kubwa ya makanisa, mafundisho yanayoendelea au mahubiri yanayoendelea, kuna hali fulani ambayo haithibitishi kwamba tuko kwenye safari moja ya kwenda kwenye ufalme wa Mungu Baba na tunaishi katika amri na sheria za Mungu zilivyo. Sijui kwamba hawa watu wanaoendesha hivyo wamepata wapi tafsiri za maandiko ambazo si sahihi kama tunavyosoma hapa, na wanapata wapi ujasiri wa kufundisha vitu ambavyo sivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa mfano, siku moja nilikuwa katika kuangalia vyombo. Mimi ni mtu wa kukaa sana kwenye vitu vya habari, vyombo vya habari, na pia ni mtu ambaye mambo hayo. Nimefungua simu yangu smart, nikakutana na kituko ambacho sikukielewa, na bado mpaka sasa nakitafakari, na naomba Kristo anisaidie.
Nilikuwa namwambia binti mmoja, mchungaji hawezi akakutongoza ukamkataa. Mchungaji akataliwi. Ni laana. Hamjanielewa? Yaani mchungaji akutongoza ukatae ni laana. Unaweza usiolewe maisha yako yote. I'm telling you, I'm not joking. Are you joking what I'm saying? Yaani mkatae kabisa, umwambie mimi sikupendi, mimi sikutaki. I'm telling you, you can't win that match. Kwa nini? Kwa sababu mkubwa hakataliwi.
Mtumishi mmoja alikuwa anaongea, na ninaamini alikuwa kwenye madhabahu yake. Anasema, nikasema labda kuna siku hizi kuna mambo ya watu kukata maneno ya mtu anayeongea, labda na huyu naye wamekata alafu akatengeneza kumharibia. Lakini baadaye huyo huyo mtu nikakuta amealikwa na chombo fulani cha habari, sina haja kusema, bado hakubadilisha usemi wake na bado akaendelea kujilinda na kujitetea kwamba alichoongea alikuwa anamaanisha. Kwa mfano, anamaanisha akasema ni mchungaji akimtongoza msichana au binti au mwanamke tuseme, na huyo msichana au mwanamke akimkataa, huyo msichana atapata laana. Sasa kitendo cha huyo mchungaji tu kumtongoza au kumtaka msichana ambaye si mke wake, si mchumba wake katika masuala ya mahusiano, kama nilimuelewa alikuwa na maana hivyo, tayari yeye mwenyewe ana laana, sababu yeye mwenyewe mchungaji ana laana tayari. Na sishangai kwa sababu kuitwa mchungaji sio kwamba huyo kila wachungaji tulionao ni wachungaji ambao wako vizuri, ni binadamu kama binadamu wengine. Kwa hiyo huyu bado pia hajabadilika katika maisha ya kuwa mchungaji sahihi. Na nikajiuliza, nikasubiri nione labda baba yake wa kiroho kama yupo angemkemea. Sawa, baba yake kiroho hayupo, baba yake mzazi huyo alimlea. Hii ni ujinga anazungumza, upumbavu. Unawezaje wewe kama mchungaji kusema kwamba ukikataliwa na muumini wako katika mambo ya mahusiano, huyo muumini atapata laana? Hii ni Biblia ipi anayoisoma yeye? Hii Biblia ya kuzimu. Kristo anatuonya kuhusu na kusema na dhambi tangu mwanzo mpaka Ufunuo. Leo unairuhusu dhambi na kuitengenezea mapambo ya kuthibitisha kwamba, yani kuonyesha kwamba sio dhambi. Na bado nikamwangalia ni kijana, nikasema siamini kama wale ambao anaongoza wako vizuri katika ufahamu na akili. Kwa sababu kama aliweza kuzungumza hivyo na bado anajitetea kwamba yuko sahihi, hao vijana ambao wako pale wenye wake zao ama wenye wachumba wao wako kwenye matatizo, wako kwenye hatari. Unanihakikishia vipi usalama wao kama hajawazunguka na wao na kuwafanya ni wakeze? Na kuna maandiko ninaweza nikasoma na kukuthibitishia ninachokisema katika jina la Yesu, na naomba nisome ili kuonyesha kwamba Biblia ni kitabu ambacho kinajitosheleza, kimejitosheleza, kiko vizuri, na mimi nitatumia maandiko kujibu kwa msaada wa Roho Mtakatifu na Bwana Yesu Kristo, ili kama inaweza kumsaidia yule mtumishi akatubu na kufuta usemi wake kwa gharama anazoweza kuvuta kwamba alikurupuka, na kama sio basi si mchungaji halali wa kondoo Yeye ni mla kondoo aliwafuga, aliwaambia wachunge. Na ijulikane kwamba ukishaitwa mchungaji, Petro ambaye alikuwa karibu na Yesu aliambiwa chunga kondoo zangu, lisha kondoo zangu. Kondoo ni mali ya Bwana, sio mali yako. Bwana Yesu apewe sifa. Na naomba Kristo akusaidie wewe ambaye unafanya vitu kama nimezungumza hapa kutokana na maandiko ambayo tumeyasoma. Kuna tabia mbovu na za kishenzi zimeingia katika kanisa leo, na watu wanaona kawaida na hakuna mtu anakemea, na kama kuna kemea ni wachache, na wengine wanaona kawaida. Nimeuliza huyu aliyezungumza kama mchungaji kwamba ana mchungaji anasema kondoo wake akimkataa muumini wake, yani huyu atapata laana. Laana anapata yeye kwanza, aliyemtongoza muumini wake, yeye mwenyewe ni laana tayari. Unanihakikishia vipi mchungaji kama huyu hawezi kumtongoza binti yake aliyemzaa? Na akimkataa atamwambia atapata laana. Ni kama mbwa tu, tena mbwa mtaani asiyekuwa na matunzo vizuri, tabia za kimbwa mbwa za ovyo za kishetani. Nakemea kwa jina la Yesu Kristo. Wewe popote ulipo katika sayari dunia hiyo, ukafute usomi wako, katubu na kuacha. Na hao ambao wanasali nyuma yako, sijui kama wako vizuri katika ufahamu. Mimi baada ya kusikia vile niliamini kwamba wale wanaojitambua walishahama hiyo kanisa, walishaondoka, kwamba hapa hatuna mchungaji, tuna mla kondoo tuko naye hapa, mchafuzi, mharibifu, mtu asiyekuwa na maana. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 4, na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakaye wahukumu walio hai na waliokufa kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake, lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa, karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Maana utakuja wakati utakapokataa mafundisho yenye uzima ili kuzifuata nia zao wenyewe, watajipatia walimu makundi makundi, na kwa kuwa wana masikio utafiti, nao watajiepusha wasisikie yaliyo ya kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Bali wewe na kiasi katika mambo yote, vumilia ubaya, fanya kazi ya mhubiri Injili, timiza huduma yako. Sikiliza, tuna haki ya kukemea upumbavu kama huo, ovyo kabisa. Mwingine anasema kanisa lake watu wavae wanavyoweza kuvaa, watu waimbe wanavyoweza kuimba, wacheze. Unamkuta askofu anakata viuno kanisani, askofu anashangilia watu wakate viuno kanisani, kata viuno, kata viuno. Mwingine anazungumza vitu vya kipumbavu, hata ukiweka matiti nje yaonekana haina shida. Kanisa la leo ni uchafu kabisa. Sikutegemea mtu mzima kama anaweza kuzungumza vitu kama hivyo. Sitaki kumtaja nani, anajitambua aliko. Na kukemea katika jina la Yesu Kristo. Askofu, wewe ni wa shetani katika mambo unayofanya, na kama usipotengeneza Mungu atakuhukumu. Na kanisa naona kwaya kabisa, praise team inakata viuno mbele yake, bila yule baba, wanashangilia, wanaona ni sawa. Na anasema na huyu askofu ana mke pale na watoto na wajukuu, anaona ni sawa. Kuna mambo yanaendelea leo katika kanisa. Kuna wakati mwingine unakaa unafikiria Yesu ndio Yesu karibu anarudi, yu njiani, anatuambia akija atachukua walio wake, sio dini au dhehebu. Haijalishi huyu askofu au mchungaji kwako ana umashuhuri kiasi gani, ana fedha kiasi gani, ana mali kiasi gani, ameweza kwa sababu ya kumjua Yesu Kristo. Lakini kama amekisha kukengeuka, anafanya mambo ya kishetani kama haya na bado unasali, unategemea kwenda wapi? Yeye ameshachagua kwenda kuzimu, ameshachagua kwenda jehanamu, kwenye moto wa milele, na wewe anakushawishi kwenda huko. Nimeona kwa macho yangu askofu ana kiongozi wa kanisa, mtume, sio nabii, anashangilia, anamwambia kata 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 viuno kanisani. Na yule msichana, na wale wasichana kwa upumbavu wa akili yao wanafunga na kibwebe, wanakatika nyimbo ya Mungu, pambio, si nyimbo gani unamsifu, nyimbo gani ya shetani? Tumekaa wakati tunasema, unajua kuna wakati mwingine nasema sisi Wakristo tunaitwa Wakristo, sijui ni upole sana, sijui ni aina gani, sielewi, lakini kuna vitu ambavyo unasikia wakati unaogopa hata kusema wale mimi ni Mkristo, alafu nimeokoka, mimi ni mchungaji au mtumishi wa Mungu, unaogopa kusema kwa sababu ukisema watu wanasema wale wale wauni tu, jinga wajinga tu, ovyo kabisa. Mwingine anasema kanisa langu vaa unavyotaka, hii fanya unavyotaka. Mungu anaangalia moyo, haangalii ulivyoaje, angalia unaonekanaje. Sasa leo ukiangalia katika kanisa hatuoni tofauti ya wahuni wa mitaani huko, hatuoni tofauti na mataifa.
Wengine unakuja, unaweza unakuja kanisani umevaa nguo za ajabu ajabu. Kuna siku nimewahi kwenda kwenye kanisa moja nikaona vitu vya ajabu sana. Kama sababu unafundisha neno la Mungu, unakuta mtu amekaa huko mbele mbele kabisa, amekaa kwenye vitu vya mbele, amevaa nguo ambayo haistiri maungo yake. Mwanamke. Sio sawa. Sikurudi tena hilo kanisa. Sio sawa. Kanisa limekuwa la ovyo ovyo tu. Kuna watu wanafanya ovyo, lakini kanisa sio tu jengo, nafsi, roho na mwili wako wewe mwenyewe unaonekana vipi katika ya maisha. Huyu hapa anasema, nafurahi mno kwa kuwa nimeona baadhi ya watoto wako wanaenda katika kweli. Baadhi ya watoto wake wanaenda katika kweli, na baadhi ya watoto wake ina maana hawaendi katika kweli, na ndio hao wanaolichafua na kulinajisi kanisa. Huyu hapa katika kitabu hiki cha waraka wa pili anasemaje? Maana wadanganyifu wengi wametokea duniani wasiokiri kwa Yesu Kristo yuaja katika mwili. Huyo ndio yule mdanganyifu na mpinga Kristo. Jiangalie nafsi zenu, msiyapoteze mliyotenda, bali mpokee thawabu ya utimilifu. Kila apitaye cheo wala asidumu katika mafundisho ya Kristo, yeye hana Mungu. Yeye adumuye katika mafundisho, huyu anayo. Sasa kuna watu hawataki kwenda katika neno, na anajaribu kutafuta kwamba wamepata wapi tafsiri hizi za maandiko yao, kwamba watu wavae wanavyovaa, watu waonekane wanavyofanya, wacheze wanavyocheza kanisani, kama ni ukumbi wa disco fulani, wa dance fulani, ovyo kabisa. Tuko hivyo leo. Na kuna wakati mwingine nasema naishukuru serikali yetu. Sasa wakati mwingine nasema sijui kama wanahakiki kabla ya kumpa mtu hati ya usajili kwamba huyu anafaa kuchunga kanisa na anaenda naamini kwamba wako makini, wafuatilie monitoring, yani kufuatilia, je, what they preach in the church, watu wanahubiri nini katika kanisa, watu wanahubiri nini leo kanisani? Kwa sababu tusipoangalia atainuka mtu hapa kama kina Kibwetere kule Uganda, ataibuka kama ilitokea kule hivi karibuni, miaka karibuni hapo Kenya, watu watakufa, watakufa. Ataibuka kama mwingine tokea kule South Africa, akamwambia watu kuleni majani kama mbuzi, na wakawa wanakula, wanalia kama mbuzi. Tukikaa tu kimya. Na naongea hivi kwa sababu ninajua kabisa kuna muungano wa makanisa wako, kuna taasisi ambazo zimebeba makanisa, wale wenye viti wa viongozi wale makanisa, maaskofu na nani, waliangalia hili na kulikuwa na wawe na nguvu ya kulikemea, na ikibidi kama inashindikana basi wizara husika zinazohusika na mambo basi zifike mahali zizuie makanisa kama. Kuna mwingine aliwahi kuibuka hapo katikati, mchungaji anafurahia ushoga na anahubiri kanisani ushoga, na wamebadilisha manyimbo pambio ya Mungu, nyimbo wanasifia ushoga yeye na mke wake, na wanaonekana kwenye TV, wanaonekana kwenye mitandao. Sio sawa. Tumefika hapo leo. Lakini hapa nimezungumzia kwetu Tanzania, Afrika, lakini nazungumza pia kwamba Amerika hiyo ipo, Ulaya ipo, Asia ipo, mabara karibu yote ambayo tunaishi binadamu yako hivi. Juzi nilikuwa naangalia kule Marekani, kuna mchungaji mwingine anakemea kama hichi ninachozungumza mimi. Anasema kanisa sio mahali pa kuja kuonesha show miguu, mapaja yenu, kuonesha sio miguu yenu, kuonesha nguo zenu za ndani, sio mahali pa kuonesha vitu hapo. Anakemea kuhusu wanawake, anakemea kuhusu wanaume wanaovaa, wengine wanavaa, wanakuja umekata, umevaa kata kei, unatuonesha nguo zako na kanisa unafuata nini? Sio ndio kwa watu wanaopenda hiyo mtindo, sio kanisani. Tunaona hapa. Jiangalie nafsi yenu, msiyapoteze mliyotenda, bali mpokee thawabu timilifu kila apitaye cheo, wala asidumu katika mafundisho ya Kristo. Kuna watu pengine kwa sababu ya yeye ni archbishop, askofu mkuu, yeye ni kuhani mkuu, yeye ni mtume mkuu, yeye ni nabii mkuu, yeye ni mchungaji mkuu, yeye ni mchungaji nani, anaruhusu tu vitu vya kipumbavu anafanya. Kama huyo mwingine alisema kwamba kumtongoza mwamini alafu akimkataa ni laana, kwa sababu ni mchungaji. Unawafundisha nini mataifa huko nje? Mimi nafikiri wewe huko nje umefanya mambo yako na hujaona kwamba labda ile kushi bado umehamia huko, bado unaendelea mambo yale, kwa sababu Kristo akishaumbika ndani yako, ya kale yamekwisha, yamekuwa mapya, unaishi maisha matakatifu na ya kumpendeza Mungu. Wewe unayezungumza hayo ya ovu na unapasisha kwenye kanisa na kuna watu wanakuunga mkono. Nilifurahia vile kile chombo cha habari kilikupa mtego ukawa unajibu, unajikaanga mwenyewe bila kujua. Ulikuwa hujui jinsi ya kuongea nao, lakini walikuwa wanakukaanga wewe mwenyewe unajisi kujimaliza kabisa na ile kwa namna moja kama unadhani inakupa kiki ndio inakumaliza, kwa sababu kwa namna moja kama ni kiki ya kwenda kuzimu, kiki ya kwenda jehanamu. Na hao walio nyuma yako ambao mpaka leo bado wanasali kwenye hiyo kanisa na ule kile ambacho ulizungumza ambacho kinakuhukumu.
Bwana Yesu apewe sifa. Anasema katika mstari wa 9, kila apitaye cheo wala hasidumu katika mafundisho ya Kristo, yeye hana Mungu. Huyo mtu hana Mungu. Na kama huna Mungu aliye hai, maana yake huna Mungu, yuko Mungu wa dunia ambaye ni Lucifer, shetani tu yuko ndani yake. Na ndio maana na kuna siku huyo mtu atatamka kabisa kwamba yeye anamtumikia shetani, sio Mungu aliye hai. Na ndipo wale ambao wako nyuma yake walikuwa wakimwamini wanakuta wamepotea. Nataka niwaambie, hakuna injili ya vijana leo, hakuna injili ya wazee leo, hakuna injili ya kina mama leo, hakuna injili ya kina baba leo. Injili ni ile ile, mmoja hajawahi kubadilika. Biblia Yesu anatuambia, Yesu yeye yule jana na hata leo hajawahi kubadilika. Hakuna cha kusema tunafanya update kwamba hii injili tuibadilishe kufuatana na wakati au mazingira tulionao, haiko na haijatokea. Na zungumza hivyo kabisa kwa sababu kama kulikuwa kuna mabadiliko, Yesu alipokuja angebadilisha, lakini anasema hapunguzi hata moja, yodi moja hajawahi kupunguza. Amekuja kuitimiliza Torati na manabii. Anaongea hivyo. Sasa tunapokuja mafundisho mengine haya yanatoka wapi? Haya yanatoka kwenye mafundisho wapi? Mtu akija kwenu naye haleti mafundisho hayo, msimkaribishe nyumbani mwenu wala msimpe salamu. Maana yeye ampaye salamu azishiki kazi zake mbovu. Sio mimi, maandiko yanasema azishiki kazi zake mbovu. Kuna baadhi ya makanisa leo wanaruhusu ushoga, wanaruhusu usagaji, wanaruhusu mtu kuingia na mbwa kanisani, wanaruhusu watu kuingia bila nguo kanisani, wanaruhusu watu kuvaa wanavyotaka. Sio kanisa la Mungu aliye hai, sio kanisa la Kristo ile aliye hai. Walio viongozi wao wanaoongoza na kumiliki hayo makanisa ni wakuzimu. Wameshajisainisha kwa shetani ili wapate huo mashuhuri wao, na wamekwisha potea na wanataka kuwapoteza na wengine. Kuna mlango wa kuingilia katika uovu wao na kuna mlango wa kutokea. Injili za milipuko, injili za sadaka na dhabihu ambazo nikisoma Biblia mwanzo mwisho sijawahi kuziona. Watu wanafundisha uongo ili wapate utajirisho, wapate mali, ili wapate kufanikiwa. Injili za leo kwamba mke akikuzingua, haumuelewi, achachukua ngoma nyingine. Biblia wapi hiyo? Mwingine akamkuta kabisa mchungaji anasema nilipoona mke wangu kwamba ananizingua, akaenda kutafuta chombo kipya akaoa. Mchungaji mwingine mwanamke, sio mchungaji kapata wapi mwanamke, alipoona mume wake sio tofauti na vitu gani, akatafuta mwanaume mwingine na akafunga ndoa. Mchungaji, kanisa linasema limeokoka kabisa. Biblia imekataa kuhusu talaka, kuachana na kisha kwenda kwa anayemwacha na anayekwenda kumuoa na anayeolewa na huyo au anaenda kuoa, wote wanaonekana ni wazinzi. Alafu unasema umeokoka, kanisa lipi hilo? Na watu wanakwenda kusali kanisa. Tuko mahali ambapo sio salama. Naongea na watu katika Amerika ya Kati, Amerika ya Kusini, Afrika, Ulaya, Asia, au katika mataifa yote. Na hii si kwa Tanzania tu, si kwa Afrika tu. Karibu dunia nzima iko mahali hapo. Tuna baba wa kiroho ambao wako leo wamenyamaza tu kimya. Hawasemi. Unaweza kusema kwa nini mtumishi anatafuta, kwa nini nasema hivi? Nasema kwa sababu nasikia ndani Kristo anasema waambie nakuja, lakini katika mfumo huu hakuna hata mmoja ataenda katika ufalme wake. Atawapita na kuacha. Wamepewa nafasi ya kujirekebisha, ya kujisaisha. Wewe ambao unasali kwenye kanisa yenye utata kama hayo, ondoka. Leo kuna kanisa linaandaa fashion show, mashindano ya urembo, mashindano ya mitindo ya mavazi kanisani. Mambo ya mataifa ya kuzimu yanaingizwa, mambo ya Yezebeli yameingizwa kanisani na akapasishwa kabisa, yanaonekana kawaida. Anasema haina shida. Umekaa mbele ya askofu wako, umekaa mbele ya mtume au nabii wako, unapita pale unamkatia viuno, alafu ni muumini, na aliyekaa hapo mbele yake ni mwanaume ambaye udhaifu wa wanaume wengi ni kwenye macho. Baadaye akija akikutaka unaona amekonea wao, lakini ambao ni washenzi wanaoamini ukware. Lakini ukiwa umeshaokoka kila kitu kinakuwa kimekuwa kipya katika maisha yako. Ayubu alisema nimeweka agano na macho yangu si juu ya mwanamke. Inawezekana hata leo ukishaokoka, maanake ya kale yamekwisha, yamekuwa mapya. Hauna nafasi ya kurudi Misri. Sasa najiuliza mimi, bahati nzuri naongea leo hapa, sio limbukeni. Nimekulia na mataifa mbalimbali, nimeona, nafahamu, sio limbukeni. Nimeona vitu vingi na ninamshukuru Mungu tangu huko amenitunza, amenilinda, Ameniweka wakfu nimtumikie Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Yakobo, Mungu wa Bwana Yesu Kristo. Niko namtumikia, sijajuta kumtumikia Yesu Kristo. Nitamtumikia mpaka siku ile ambayo aidha atakuja kunyakua, nami naomba niwe mmoja kati ya watakaokuwa wamenyakua. Nirudie maandiko haya. Waraka wa pili wa Yohana sura ile ya kwanza. Iko sura moja tu. Mzee kwa mama mteule na watoto wake ni wapendao katika kweli, katika kweli. Sikia neno kweli, kweli, na uhubiri kweli, naendelea kuhubiri kweli. Wala si mimi peke yangu, bali na wote waijuao ile kweli. Napofundisha hapa na kuhubiri hivi, nafundisha kwa ajili wale waijuao kweli. Na wewe ambaye hujui kweli, mahali hapo ulipo, kama umesikia neno limekugusa katika maisha yako, na hiyo kanisa halina mpango wa kubadilika, chomoka, tafuta kanisa la kweli litakalofundisha kweli inayoweza kukuokoa na kukuponya. Sio kila kanisa ni kanisa la Kristo. Saa hii kuna makanisa mengi ya mpinge Kristo. Saa hii kuna makanisa mengi ya Lucifer ameyaleta na ameyafadhili. Kwa ajili hiyo kweli ikawa ndani yetu. Kwa ajili hiyo kweli ikawa ndani yetu, nayo itakuwa pamoja nasi hata milele. Kristo yu pamoja nasi hata milele. Kweli ni Kristo Yesu mwenyewe, nasi tunaihubiri kweli ya Kristo ndani ya maisha yetu. Hatuko hapa kujaza pesa, haiko hapa kutafuta mali ama utajiri. Mungu alikwisha kututajirisha. Natamka katika uwezo wa jina la Yesu. Anasema mstari ule wa 3, neema na rehema na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Yesu Kristo mwana wa Baba zitakuwa pamoja nasi katika kweli na upendo. Katika kweli na upendo zitakuwa nasi. Nalifurahi mno kwa kuwa nimewaona baadhi ya watoto wako wanaenda katika kweli. Baadhi ya watoto wako, napozungumza hapa, baadhi wanaenda, kuna baadhi wanaenda. Nilikuwa naangalia mahali fulani, nilikuwa napita katika maeneo fulani na kuangalia katika mitandao na katika baadhi ya makanisa, wanawake wengi wamewabaka maaskofu wao na wachungaji wao na mitume na manabii wao kutokana na mavazi wanayovaa. Wamevaa mavazi ambayo yamewakamata na kuwapoteza. Kwa sababu Biblia inatuambia amwangalie mwanamke katika matamanio, amekwisha kuzini naye. Lakini waumini wangapi umewabaka kwa mavazi yako ya mwanamke? Lakini ni watu wangapi tangu unatoka nyumbani mpaka unafika kwenye nyumba ya ibada kanisani wamekuangalia kwa matamanio na ukawazinisha kwa force, yani umewabaka. Wanakusubiri kuzimu, wanakusubiri jehanamu kama hawatatubu na wao na kutengeneza, na wewe unaenda huko. Naongea na mtu fulani, naongea na watu fulani, hao wanaosema kuna suruali za kike na suruali za kiume, wanaosema kuna kaptula za kiume na za kike, hao wanaosema kuna hiki cha kike na hiki cha kiume. Usidanganye. Cha mwanaume ni mwanaume, cha mwanamke ni mwanamke. Chunga sana aina maisha unaishi. Kama una safari ya kwenda mbinguni, kama una safari ya una safari ya kwenda na Kristo atakapokuja, badilisha mfumo wa maisha yako. Mchungaji, badilisha mfumo wa kanisa lako. Lirudishe kanisa la kweli. Yohana 14:6 amesema Yesu Kristo ndio njia ya kweli. Mafundisho yote mengine tofauti ni ya kishetani. Kwa maana wadanganyifu wengi wametokea duniani wasiokiri Kristo kwa yuaje katika mwili. Huyo ndio mpinga Kristo. Mpinga Kristo anafanya kazi hata sasa. Naongea na watu fulani mahali fulani. Naomba katika jina la Yesu Kristo, Bwana akuokoe na kukufungua. Natamka katika ukuu na uweza. Tunaona hapa katika mstari wa 4 anasema, nalifurahi mno kwa kuwa nimewaona baadhi ya watoto wako wanaenda katika kweli, kama vile tulivyopokea amri kwa Baba. Na sasa mama, nakuomba, si kwamba nakuandikia amri mpya, bali ile tuliokuwa nayo tangu mwanzo, kwamba tupendane. Na huu ndio upendo, tuenende kwa kuzifuata amri zake. Hizo ndio ile, hii ndio ile amri kama tulivyosikia tangu mwanzo, kwamba mwenende katika hiyo, kuenenda katika amri za Bwana. Na shangaa hizi amri za 10 na ngapi zimeongezwa kutoka wapi na shetani amezileta ndani ya makanisa leo. Kanisa la leo. Naongea juu ya watumishi mbalimbali. Nimezungumza tu baadhi ya vitu vichache ambavyo vinalichafua na kulinajisi kanisa. Lina najisi Ukristo, linamfanya Kristo kurudishwa tena msalabani mara ya pili. Mara ya pili kwa sababu ya makosa ya baadhi ya wachungaji, baadhi ya mitume, baadhi ya manabii, baadhi ya makuhani, baadhi ya walimu, baadhi ya wainjilisti, baadhi ya waimbaji wa nyimbo za Injili, baadhi ya watendakazi wanaojiita watendakazi, mashemasi, maaskofu na watu wanaofanya kazi ya Mungu ambao wameweza kusababisha. Ndio maana baadhi wanafanya vizuri, lakini baadhi wanafanya uovu. Tumeambiwa watu namna hiyo, hata salamu tusiwape, hata salamu tusiwape, kwa sababu kuwapa tu salamu Unajikuta unashiriki dhambi zao. Leo katika mawasiliano kwa njia ya simu au kwenye internet, kwenye Facebook, kwenye Twitter, kwenye vitu mfano hivyo, tunaona vitu vingi vinatia kichefuchefu ambavyo viko vingi sana ambavyo Ibilisi ameweka kuchafua. Na vita ya shetani ni vita dhidi ya kanisa, sio vita dhidi ya majumba mengine ya ibada, kwa sababu kanisa ndilo linalomsumbua katika kweli. Kristo wanapambana na Ukristo kwa sababu ndani ya Kristo ndio kuna njia ya kweli na uzima. Mti wote wenye matunda mazuri ndio upigwa mawe. Shetani alipoona anashindwa kupambana na Kristo, ametengeneza mamluki, ametengeneza mawakala ndani ya makanisa na anawawezesha kiuchumi na kuwafanya waonekane wao na nguvu. Unakuta mchungaji mmoja anaonekana katika mitandao karibu yote, anaonekana katika ma TV yote. Sisemi wote ni wabaya, hata nami nimo katika mambo hayo, naonekana katika vyote. Ni yangu ni kupeleka injili ya kweli, lakini adui pia anapeleka injili ya uongo. Tutakutana huko mbele mbele safari katika jina la Yesu Kristo kwamba wale wanaofundisha kweli wakoje. Kweli wanaofanya mambo hayo kwa kujua waache, wanaofanya kwa kutokujua kimbia hilo eneo. Rudi ukatubu leo. Niombe. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya muda huu. Ninasema asante kwa ajili ya neno lako. Kweli yako umesema itabaki nasi hata milele. Ninaifundisha hiyo kwa msaada wa Roho wako Mtakatifu na kupitia katika neno lako. Mimi mtumishi wako Allista, ninaomba wafunulie hao ambao ni vipofu wenye macho wapate kuona, ni viziwi wenye masikio wapate kusikia. Zibua masikio yao ya rohoni wapate kujua wapi walipo na nini walichokifanya. Wale ambao wametekwa na kuibiwa na kufungwa katika vifungo na nira za kishetani pasi na kujua, Bwana uwakumbuke. Kutana nao, kutana na nafsi zao, kutana na roho zao na miili yao popote walipo katika sayari hii dunia. Yesu Kristo, ninaomba kutana nao. Yesu Kristo, kutana nao. Ninaamini ukikutana nao watabadilika maisha yao, watageuka katika kweli, watakufuata katika roho na kweli, wataachana na hayo wanaojichanganya nao. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo, Bwana Yesu waguse kabla unyakuo. Ninaamini kabisa kwamba Mungu wetu na Bwana Yesu Kristo hupendi watu wako wapotee, hupendi watu wako waangamie. Adui mkakati wake ni kuona kwamba hakuna hata mmoja atakayeingia katika ufalme wako Bwana Yesu Kristo. Mimi naomba katika jina la Yesu Kristo, wape nafasi nyingine sasa. Sema na nafsi zao, sema na roho zao, sema kwa lugha nyepesi ambao wanaweza kukuelewa Bwana, ili waweze kubadilika, wapate kuokolewa Bwana. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba Bwana Yesu, ikiwa kuna mahali nimekosea au nimeongeza au kupunguza, naomba rehema kwako katika jina la Yesu Kristo. Neno lako likweli likafanye kazi katika nafsi na roho ya kila mmoja. Ninaomba haya katika jina la Yesu Kristo. Nimekuana kwa Bwana Yesu Kristo. Allista Albano kutoka Gombo Maranatha, Tanzania. Amani ya Kristo iwe nawe sasa na hata milele. Amen.